Ndugu zangu washiriki, serikali yetu inatambua pasipo shaka yoyote nafasi ya elimu ya juu katika kuleta maendeleo hapa nchini. Hii ni kwa sababu kupitia elimu ya juu na hasa vyuo vyetu vikuu, taifa linajijengea uwezo mkubwa wa kufanya tafiti mbalimbali ambazo zina lengo la kuinua uzalishaji na hatimaye kuboresha hali ya maisha ya wananchi wetu, pamoja na vile vile kutoa majibu ya changamoto mbalimbali ambazo zinaikabili jamii yetu, lakini vile vile kutoa elimu kwa wananchi ambao ni nguvu kazi katika maeneo ya uzalishaji, iwe ni mashambani, viwandani au katika sekta nyingine. Hii ndio sababu kama serikali tumeendelea kusisitiza vyuo vyetu vikuu kutoa elimu iliyo bora ili kuzalisha wahitimu mahiri wenye uwezo wa kutatua changamoto zinazoikabili jamii yetu, lakini vile vile kuwafanya wahitimu hawa kuwa wabunifu na kushiriki kwa hali katika viwango vya hali ya juu kwenye soko letu la ushindani hapa nchini, lakini katika kanda yetu ya Afrika Mashariki na Kati, katika nchi za SADC, lakini katika vile vile jumuiya ya kimataifa kwa ujumla wake. Kwa kutambua umuhimu huo wa kutoa fursa kwa Watanzania wengi kupata elimu ya juu yenye ubora, serikali yetu ya awamu ya tano imeendelea kuboresha miundombinu wezeshi katika kujenga na kukarabati miundombinu yote katika elimu yetu kwa ujumla wake, kutoka ngazi za elimu ya msingi, sekondari, katika vyuo vya kati, vyuo vya ufundi VETA, vyuo vya maendeleo ya wananchi FDC, mpaka vyuo vikuu. Mnatambua kwamba tumefanya juhudi kubwa sana za kuimarisha na kuboresha madarasa yaliyopo ama kujenga mapya, maabara yaliyopo au kujenga mapya, mabweni, kumbi za mihadhara, majengo ya utawala na kadhalika. Kwa mfano, kwa upande wa elimu ya msingi, mnajua wazi kwamba tumeongeza shule zetu za msingi kwa kiasi kikubwa sana, ambavyo tumeongeza udahili katika maeneo hayo. Lakini vile vile mnatambua kwamba katika kutoa fursa ya elimu kwa wanafunzi wote wa Kitanzania, serikali yetu kila mwezi inagharimia elimu bila ada, na mpaka sasa hivi tumeshatoa kama serikali jumla ya shilingi trilioni 1.03 ya kugharimia elimu bila ada kwa ngazi ya elimu msingi. Elimu msingi maana yake ni kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha nne. Sasa hii imeleta ongezeko kubwa sana la udahili, uandikishaji wa wanafunzi wa shule za msingi kutoka idadi ya wanafunzi milioni 8.3 mwaka 2015 hadi sasa tunazungumzia idadi ya wanafunzi milioni 10.9 mwaka huu 2020. Lakini vile vile kwa upande wa wanafunzi wa kidato cha kwanza mpaka cha nne, kutoka wanafunzi milioni 1.6 mwaka 2015 hadi sasa tunazungumzia wanafunzi jumla ya milioni 2.2, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2019. Lakini vile vile udahili katika kidato cha tano na sita umeongezeka kutoka wanafunzi 126,000 mwaka 2015 na sasa tunazungumzia wanafunzi 153,000 mwaka 2019. Haya ni mafanikio makubwa sana katika kipindi cha miaka mitano, na kama serikali tunajivunia sana mabadiliko haya. Ndugu washiriki, ili kuhimili ongezeko hili la wanafunzi, serikali imeongeza idadi ya shule za msingi kutoka shule 16,899 mwaka 2015 hadi shule 17,804 mwaka huu. Lakini vile vile kwa upande wa shule za sekondari tumeongeza kutoka 4,708 mwaka huu 2015 hadi shule 5,402 mwaka huu 2020. Lakini sambamba na kuongeza idadi hii, vile vile tumeongeza vyumba vya madarasa katika shule ambazo zilikuwepo na vile vile kuimarisha miundombinu mbalimbali katika shule hizi ambazo zilikuwepo. Lakini sio tu miundombinu, serikali imenunua na kusambaza vifaa stahiki vya kufundishia na kujifunzia, vifaa vya maabara, lakini vitabu na vitendea kazi vingine kwa walimu wetu wa shule za msingi na sekondari. Baadhi ya uboreshaji huu ni pamoja na kukamilisha ukarabati wa shule kongwe Tuna jumla ya shule kongwe 89. Tumeshakarabati mpaka sasa hivi shule kongwe 82. Hii ikiwa ni pamoja na kujenga mabweni 253 na vyumba vya maabara 227 nchi nzima. Vile vile kama nilivyosema, serikali imetoa vifaa vya maabara kwa shule zipatazo 2956 na tumepunguza kwa kiasi kikubwa sana uhaba wa madawati kwa wanafunzi wetu, ambapo madawati idadi tulionayo sasa hivi imeongezeka kutoka 3,024,311 mwaka 2015 hadi sasa kuwa na madawati 8,899,207. Ni sawa na ongezeko la asilimia 200. Lakini kwa upande wa vyuo vya ualimu, mpaka sasa serikali imekarabati vyuo vyake 18 kati ya vyuo 35 na kazi inaendelea sasa hivi tunavyoongea. Aidha, tumejenga upya vyuo vya ualimu viwili, chuo cha ualimu cha Murutunguru kule Ziwani Ukerewe, lakini vile vile na chuo cha ualimu cha Kabanga ambako kiko Kasulu mkoani Kigoma. Tumeweza kusambaza vifaa mbalimbali kama kompyuta na laptops ili kuviwezesha vyuo hivi kufundisha kwa kutumia mfumo wa kisasa wa kutumia TEHAMA. Lakini kwa ngazi za elimu, kazi nyingine za elimu, serikali imeongeza vyuo vya ufundi VETA kutoka vyuo 672 mwaka 2015 hadi sasa kufikia vyuo 712 mwaka 2020. Na hivyo tumeweza kuongeza udahili wa wanafunzi kutoka 96,694 hadi kufikia wanafunzi 226,767 mwaka huu tunavyoongea. Lakini vile vile tumekarabati na kuboresha miundombinu ya kufundishia katika vyuo vyetu vya maendeleo ya wananchi. Jumla ya vyuo 54 vimenufaika.
Maziwa ya Cowbell ni maziwa bora kwa wapenda michezo. Maziwa ya Cowbell hutupa nguvu na virutubisho vingi tuwapo mazoezini au michezoni. Maziwa ya Cowbell yana vitamini A, C, D, E na K. Vitamini zote hizi huziunganisha familia za wanamichezo pamoja michezoni. Unapokuwa michezoni, maziwa ya Cowbell yanaimarisha misuli mwilini, na kikubwa zaidi, maziwa ya Cowbell hayana rehemu. Ndiyo maana tunawashauri watu mbalimbali wapenda michezo watumie maziwa haya ya Cowbell. Maziwa haya yana protini na calcium ya kutosha kwa wanaotumia. Ninapomaliza mazoezi huwa nakunywa maziwa ya Cowbell.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.